Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Baba,
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Baba, unayestahili ni wewe. Una oh.
Baba, nakutukuza uliye mtakatifu, Mungu uliye hai. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni Mungu wetu, uliyejaa uweza, uliyejaa nguvu, uliyejaa mamlaka. Asante Bwana kwa uwepo wako. Asante Bwana kwa rehema na neema. Asante Bwana kwa uwepo wako.
Yupo hapa. Haleluya. Na kuhakikishia yupo mtenda miujiza mahali hapa. Haleluya. Naye si mwingine ni Yesu wa Nazareti, Simba wa kabila la Yuda. Sema amen. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Nataka mmoja mpigie Bwana makofi ya shangwe na furaha. Haleluya. Haleluya. Ni kwa neema yake tunaishi, sema amen. Ni kwa neema ya Yesu tunaishi, sema amen. Wala sio kwa ujanja wetu wala kwa akili zetu, amen. Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda. Piga makofi kwa Bwana. Wale wote wanaoshindana na wewe leo, ambia watakiona cha mtema kuni, amen. Maana Mungu yuko upande wako, na vita ya Bwana ni nani atashinda? Haleluya. Vita yako Mungu anaenda kuisuluhisha leo, amen. Haleluya. Na kusalimu tena katika jina la Yesu. Mimi na kwa wale wasionifahamu naitwa Chege. Haleluya. Mwalimu na ni mwinjilisti. Haleluya. Fungua moyo wako, Mungu aseme na wewe. Haleluya. Ameanza kusema na sisi, yeye anasema yuko mbinguni. Haleluya. Kama yeye yupo juu ya vitu vyote, shida yako imekwisha katika jina la Yesu. Maana yuko juu ya kila kitu, yuko juu ya hiyo shida yako, yuko juu ya matatizo ulionayo, yuko juu ya hiyo ndoa yako, yuko juu ya huo uchumi wako, yuko juu ya kila kitu, anaweza. Haleluya. Haleluya. Tutaenda kujifunza kwa maandiko, alafu tutaingia mbele za Mungu kumshukuru. Haleluya. Nina umepokea Yesu, umepokea uzima. Haleluya. Hata wale ambao watanisikia kwa kupitia mtandao watapokea miujiza yao katika jina la Yesu. Haleluya. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Luka 18, soma mstari wa kwanza na unaweza kusoma mstari wa 7 hadi wa 8. Haleluya. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfahamu ya kwamba inawapasa kumwona Mungu siku wale kwa kukata tamaa. Mstari wa 7, ambao neno linasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Naye ni mwaminifu kwamba akawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Amen. Leo tunajifunza siri ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya maombi. Yesu hapa alikuwa akifundisha wanafunzi wake, amekaa nao, anazungumza nao. Wanafunzi wa Yesu ni nani sasa? Ni mimi na wewe. Roho Mtakatifu yuko hapa katikati yetu ili atufundishe leo. Amen. Haleluya. Akawaambia Nini maana yake Yesu kufundisha namna hii? Maana kuna watu waliomba na wakafika mahali wakakata tamaa. Na Yesu alipoona ndani ya mioyo yao kuna kukata tamaa, ikabidi aachilie neno la kuwatia nguvu. Haleluya. Tunapoomba, tunapomwendea Mungu, hatupaswi kukata tamaa kamwe. Haleluya. Hata kama hitaji lako limechelewa kwa kitambo kidogo, wewe subiri hapo hapo. Ukiisha kumweleza Mungu haja ya moyo wako, yeye yupo tayari kwa ajili ya kuitatua. Subiri, wakati wake utatimia na atakupa majibu. Haleluya. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Lakini niko hapa nikwambie ya kwamba wewe ambao umesubiri majibu yako kwa muda mrefu, ni wakati wako wa kupokea majibu katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kile ambacho umemwomba Mungu kwa miaka mingi iliyopita, lakini ukaona bado majibu hayajaja, nimekuletea habari njema ya kwamba malaika wa Bwana wako njiani kukuletea majibu yako. Sema amina. Haleluya. Mungu anapoachilia neno lake analiachilia kwa wakati. Anapoachilia ujumbe wake anauachilia kwa wakati, kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani aliyeko mahali fulani, kwa ajili ya kutoa mahali fulani ya kulete mahali fulani penye utukufu zaidi. Sema amen. Hitaji lako ni lipi kwa Bwana? Ombi lako ni lipi kwa
Bwana ambao umesubiri muda mrefu? Mungu anatuma malaika kwako leo kukuletea majibu yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunaposoma ule mstari wa 8 anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, wala atakapokuja
mwana wa Adamu? Je, ataiona imani duniani?
imani
Haleluya. Ataiona imani kwako atakapokuja? Malaika wa Bwana atakapokuja kuleta majibu kwako, watakuta una imani? Watakuta bado umeshikilia msimamo? Bwana Yesu asifiwe. Shikilia msimamo, kaa kwenye msimamo, usiyumbishwe na mawimbi, usiyumbishwe na bahari, usiyumbishwe na dunia, usiyumbishwe na matatizo ya ulimwengu. Shikilia imani yako, ndiyo Mungu anahitaji akija. Haleluya.
Haleluya.
Wakati analeta majibu kwako, wakati malaika wa Bwana wanakuja kwako, anataka imani kwako. Haleluya. Imani ndiyo inayemwokoa. Yesu akasema, kwa imani yako simama, jitwike godoro uende. Haleluya. Akapona aliyeumwa miaka 38 kitandani, alikuwa hana msaada,
Lakini kwa kuwa
ameamini, akasimama
siku ile. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Imani ndiyo
inayotuokoa, ndiyo
inayokuponya. Kama hauna imani, huwezi kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu, huwezi kupata majibu kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Sasa
Simama thabiti, shikilia.
Umeanza na Bwana,
Endelea na Bwana
bila kukata tamaa.
Bwana Yesu
asifiwe. Hata kama mambo unayaona bado ni magumu, lakini nakwambia malaika wa Bwana wako njiani kukuletea majibu.
Kitabu cha Warumi sura ya na ule mstari wa 12, Biblia inasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Anasema
Kwa tumaini
mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na matumaini, mtu wa Mungu. Lazima uwe na tumaini. Kukosa tumaini ni mbaya. Kwa nini unakata tamaa wakati unaye Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana? Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini unakosa tumaini? Tumaini lako ni Yesu. Haleluya! Tumaini letu ni Yesu. Yeye anatushindia katika yote, anatuwezesha katika yote. Haleluya! Anasema mkisali na mkidumu. Haleluya! Maombi siyo ya muda mchache, siyo ya siku chache au ya siku moja moja,
lakini maombi ni ya kudumu kila siku.
Sema amina. Haleluya.
Maisha ya watakatifu, maisha ya maombi. Maana ukikosa maombi tayari jua upo katika hatari ya kunasa katika mtego wa adui Shetani. Lakini unapodumu katika maombi, maombi
yanakuepusha na vishawishi vya adui. Sema amen. Maombi yanakukomboa, maombi yanakuletea furaha, yanakuletea amani, yanakupa ushindi katika maisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote anapoanza kuacha kuomba, tayari anaanza kufungua milango ya kushindwa.
Wewe ni mwimbaji, wewe ni mwinjilisti,
wewe ni una huduma yoyote ndani ya kanisa, unapoanza kuacha kuomba, tayari unafungua milango ya wewe kushindwa, unafungua milango ya wewe kushambuliwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linapoacha kuomba linaingia katika misukosuko, linaingia katika mateso. Lakini tunapoomba, Mungu wetu analeta wokovu. Haleluya, amen. Haleluya. Tunaposoma katika Kolosai 4:2 mpaka 4 pale tunaona. Fungua Biblia yako katika kitabu cha
Kolosai 4, Kolosai 4 kuanzia ule
mstari
wa pili hadi wa 4. Wakolosai.
Yes.
Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku. Narudia, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Mstari wa 3.
Mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa,
Mstari wa 4.
ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema dumuni sana katika
kuomba, mkikesha katika kuomba
huku na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unapeleka maombi yako mbele za Mungu, hata kama bado jibu hujalipata, anza kupeleka shukrani kwa Bwana. Haleluya. Shukrani
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu.
Yes. Haleluya.
Tusijisumbue kwa kitu chochote. Maana yake ni nini? Mungu tayari anajua mahitaji yako. Mungu anajua kile ambacho unahitaji. Haleluya. Sio kwamba kwa vile anajua mahitaji yetu yote kwamba tusimuombe. Anasema bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya. Kuna mtu ana vitu ndani ya moyo wake na ana siri yake, anahitaji Mungu amfunulie. Haleluya. Usihangaike kueleza wanadamu. Wanadamu hawana majibu ya maisha yako, maana wao sio waliokuumba. Aliyekuumba ndiye ana majibu yako yote. Haleluya. Anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya. Haja ya moyo wako, hitaji ulilonalo, vipingamizi ulivyokutana navyo, hakuna haja ya kueleza watu. Mweleze Mungu muumba mbingu na nchi, atakupa haja ya moyo wako. Sema amina. Haleluya, haleluya. Hivyo leo unapomwendea Mungu, mwambie Mungu, mimi sina mwingine wa kumpa haja zangu, sina mwingine wa kumweleza, nimekuja kwako nikueleze wewe. Zungumza naye kwa maneno hayo, utaona majibu yatakuja kwako kama moto. Haleluya, haleluya. Hakuna chochote kinaweza kuzuia mkono wa Mungu kutenda miujiza kwako, kwa maana Mungu hazuiliwi na kitu chochote, maana yeye si mwanadamu wala sio mtu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili na wasio na mwili. Akisema ndio amesema, akikataa amekataa. Yeye anahukumu kwa haki. Sema amen. Haleluya. Yeye atahukumu kwa haki katika shida ulionayo, katika teso ulilonalo, yeye atahukumu kwa haki. Sema amen. Haleluya. Wachawi wanaokutesa lazima wasarende, maana yuko mwenye haki anayehukumu kwa haki, ambaye ataamua kati yako wewe na yule mchawi aliyekuloga kwa jina la Yesu. Amen. Yeye ataamua kwa haki. Haleluya. Na tena neno lasema hivi, hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Haleluya. Hakuna uchawi wala uganga juu yake yeye amwaminie Yesu. Sema amen. Haleluya. Yupo mhukumu wa haki atashuka kuhukumu kati yako wewe na mdai wako. Haleluya. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 8.
Biblia inasema kitabu cha Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapo mvua ya kwanza. Nanyi vumilieni tisho yenu karibia.
Haleluya.
Nitarudia tena.
5 tena kuanzia wa 7 na wa 8 nasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Tazama
Mkulima hungoja mazao ya nchi
yaliyo ya thamani, huvumilia kwa
ajili yake Uvumilivu. Wapo watu wanakosa uvumilivu, hasa wanapopitia nyakati zilizo ngumu, wanakosa kuvumilia, wanashindwa kuvumilia. Na unaposhindwa kuvumilia, unaanza unahangaika. Haleluya. Lakini anasema tusubiri hata kuja kwake Bwana. Subiri, Bwana atakuja kwako. Haleluya. Yesu atakuja kwako akitaka kuchagua. Subiri tu ngoja hapo, wala hayuko mbali. Anasema yuko karibu nasi kuliko nyuzi nguo tulizovaa. Atajifunua kwako na atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hujifunua na kujidhihirisha kwa wanyenyekevu, wanyenyekevu wa moyo. Unapokuwa mwombaji, maana yake umechagua kuwa mnyenyekevu, umechagua kujinyenyekesha mbele za Mungu, umechagua ile njia njema, umechagua kujishusha na kunyenyekeza mbele za Mungu. Hivyo unapojishusha na kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu anajifunua kwako. Haleluya. Atajifunua kwako na kujidhihirisha kwako. Sema amen. Sema amina kubwa. Ni nani anahitaji Mungu ajifunue kwake leo? Apige makofi na shangwe. Haleluya. Haleluya. Nakwambia atajifunua kwako, atajidhihirisha kwako, atakuja kwako. Anasema je, akija ataikuta imani? Akija atakuta umesimama, atakuta umesimama, haujayumbishwa imani yako. Haleluya. Anasema hivi, nanyi vumilieni mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwa Bwana kumekaribia. Yesu Kristo yupo karibu kurudi. Wakati huu tunaoishi ni wakati wa siku za mwisho. Kama kanisa hatutaomba, kama hatutamwomba Mungu, wakati ule unaweza ukatukuta tukiwa hatuna habari. Lakini kwa watakatifu haitakuja kama ajali, maana yeye hufunua siri zake kwa watoto wake. Kwetu sisi, wakati Yesu anarudi, tutajua kwamba Yesu yuko njiani anakuja. Haleluya! Kwa watenda maovu peke yao hawatajua wala hawatafahamu, lakini ninakuambia na kuthibitishia kwamba yuko katika malango sasa, anakaribia kurudi. Amen. Wakati wote na saa yoyote atarudi. Unachopaswa kufanya mpendwa, ni kuishi maisha ya utakatifu, huku ukidumu katika sala na kuomba. Mungu atajifunua kwako, atakuonyesha njia, namna ya kuishi, namna ya kutembea katika dunia hii ambayo imejaa kila aina ya uovu na mabaya, lakini wewe utaishi salama. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, amen. Ukiwa na Yesu hauna wasiwasi, ukiwa na Yesu hakuna shaka, kwa maana mnalo tumaini la milele. Sema amen. Yeye ni tumaini letu, yeye ni tumaini lako. Atafanya kwako kama alivyofanya kwa wengine, atafanya kwako pia. Haleluya. Kama aliweza kuokoa yule aliyekuwa dhalimu pale msalabani, akamwambia leo hii utakuwa na mimi peponi, hata wewe hatakuacha. Maadamu umechagua njia njema, maadamu umechagua chaguo bora, umechagua kumcha Mungu, utaishi. Sema amen. Maana neno la Mungu linasema katika ile Yeremia ya kwamba chagueni, chagueni kumcha Bwana mkaishi. Haleluya. Kwa vile umechagua kumcha Mungu utaishi, hautakufa. Shida ulionayo haitakuua.
ndiko zitokako chemichemi za uzima. Haleluya. Moyo wako ni haleluya, huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Haleluya. Petro wa kwanza 5.
Mstari wa 6 na wa 9.
Biblia inasema kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 9. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Anasema hivi, nyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mkono ulio hodari. Haleluya. Unaoweza kuokoa, mkono unaoweza kuponya, mkono unaoweza kukomboa, mkono wa Mungu. Haleluya. Anasema atakukweza kwa wakati. Haleluya. Kwenye huduma ya kuomba, kwenye imani, huko ndiko ambapo utakutana na Mungu, alafu atakukweza kwa wakati wake. Sema amen. Labda unataka kumtumikia Mungu lakini bado huoni njia, lakini nakuhakikishia ya kwamba dumu katika kuomba, zidi kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Mungu atakukweza kwa wakati wake. Sema amen. Siri ya huduma yako kufanikiwa, siri ya wewe kufanikiwa kwenye maisha haipo kwenye elimu ulionayo, wala fedha wala mali ulizonazo, lakini vipo katika uweza na nguvu za Yesu Kristo. Sema amen. Ukijinyenyekeza utafanikiwa, lakini ukijikweza utashushwa mpaka mavumbini chini. Neno la Mungu linasema. Haleluya. Yupo mmoja ambaye alijikweza akataka kufananishwa yeye na Mungu. Mungu alimshusha mpaka mashimo ya chini ya kuzimu. Mpaka leo hii yuko kuzimu, anasubiri moto wa milele. Naye si mwingine ni yule ibilisi na shetani ambaye ndiye mshitaki wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojishusha, Mungu atakukweza kwa wakati wake. Haleluya, haleluya. Msubiri Yesu hapo hapo, akirudi akukute hapo. Haleluya. Akukute huko kwenye maombi, akirudi akukute huko unakesha. Haleluya. Mama upo nyumbani unafanya kazi zako, endelea kumtafakari Mungu, endelea kumsifu Mungu, endelea kuomba, endelea kunena kwa lugha. Huko unapika chakula hicho kitakuwa ni kitamu. Ukiwa mahali popote, upo kazini, upo ofisini, endelea kuomba, endelea kunena kwa lugha. Na kuambia katika hiyo ofisi utakuwa ni mtu wa maana, utakuwa na mvuto wa pekee, kwa maana yuko Mungu ambaye anang'arisha wanadamu. Haleluya. Utakuwa mshindi, utakuwa tegemeo kwa wengine. Ndivyo neno la Mungu linavyosema ya kwamba atakufanya kuwa nguzo katika nyumba yake. Sema amen. Haleluya. Neno la Mungu linazidi kusema ya kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Maombi yatakufanya wewe kuishinda mitego ya yule mwovu. Haleluya. Hutaingia kwenye vishawishi.
Dunia haitaweza kukumeza kwa maana upo katika maombi. Haleluya, haleluya, haleluya. Petro 5, Petro wa kwanza 5:6 mpaka 9. Ndio hii tumesoma, okay. Mungu anashughulikia matatizo yako. Mungu anashughulikia haja zako. Unahitaji kujenga nyumba, unahitaji kununua gari, yeye anajua. Unahitaji kuoa, yeye anajua. Unahitaji kuolewa, yeye anajua. Na tena anasema anashughulikia shida zako. Unahitaji mtaji wa biashara, yeye anajua. Yuko kwa ajili ya kutatua mahitaji yako. Haleluya. Fanya kazi huku ukimwomba Mungu, Mungu analeta majibu. Haleluya. Zaburi ya 145 mstari wa 18 na 20. Zaburi 145 mstari wa 18 na ule hadi wa 20. Neno la Mungu linasema,
Bwana yu karibu na wote wamwitao.
wote wamwitao kwa uaminifu atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Useme amen. Haleluya. Anasema Bwana huwahifadhi wote wampendao. Haleluya. Kumwendea Mungu kwa maombi wakati wote. Hii inaonyesha moyo wa upendo kwa Mungu. Amen. Na kama unaonyesha moyo wa kumpenda Mungu, Mungu atakulipa fadhili zake. Haleluya. Atakuhifadhi. Atakuhifadhi. Atahifadhi uhai wako. Atahifadhi ndoa yako. Atahifadhi watoto wako. Atakuficha. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Adui hatakupata. Atakuficha. Anasema anawahifadhi wale wanaompenda. Mpende Mungu ndugu yangu. Mpende Mungu mpendwa. Achana na mambo ya dunia. Achana na mambo ya ulimwengu. Dhambi na anasa zimekuwepo enzi na enzi, lakini hazikuwahi kumwokoa mtu yeyote. Ziliwapeleka pabaya katika maangamizo ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni heri wao wamchao Bwana, maovu hatatendeka. Haleluya. Haleluya. Hata kama wakichakaa kwenye mwili huu, bado watamwona, wataishi baada ya mwili huu kuchakaa. Haleluya. Watakatifu wanaishi milele, hawana mwisho. Miili yao inachakaa na kubaki duniani, lakini wao wanaishi na Mungu milele. Haleluya. Lakini waovu, watenda dhambi, hao wamewekewa akiba pamoja na baba yao Ibilisi, moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamewekewa akiba ya moto. Yote anayefanya uongo na mabaya akae akijua sehemu yake ni moja tu, kama asipotubu jehanamu. Lakini bado unao nafasi ya kutubu na kutengeneza na Mungu na kuishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiendelea kusoma katika Nyakati sura ya 16, Nyakati wa kwanza 16:11. Nitasoma hapo alafu nitaenda kuachilia kitu ambacho Mungu anasema
Na watu wake. Haleluya.
Nyakati
Nyakati 16, Nyakati wa kwanza 16.
11, Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Haleluya.
Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Achana na hao wanaodanganya ulimwengu ya kuwa wao wanautawala ulimwengu, lakini hawana nguvu wala hawana uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Haleluya. Wanawadanganya watu kwamba wao wanatawala ulimwengu, lakini hawana nguvu ya kumwokoa mwanadamu.
Kitabu
ambalo ni Mungu anasema. Isaya 32 mstari wa 10.
Biblia inasema, inukeni enyi wanawake kwenye raha, isikieni sauti yangu, enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu. Tegeni masikio yenu, msikie matamko yangu, maana mtataabishwa siku kadha wa kadha zaidi ya mwaka. Enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vitu vya mashamba hautakuja.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Mungu kuna kitu alichokisema kwa habari ya wanawake wale video queen, wanajiita video queen, wanajua kanisani wanavaa vipendeza video queen. Hapa neno la Mungu linasema, enyi wanawake wenye raha, isikieni sauti yangu, enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu. Watu hao niliowataja wamekosa uangalifu, nao wanapita, wanapita. Umeuvua utu wako, umeuvua utu wako na kujianika utupu dunia nzima inakuona. Hata aibu hawaoni, hawana aibu, hawana hofu ya Mungu, hawaogopi, hawamwogopi hata Mungu. Hukumu ya Mungu inakuja juu yao. Haleluya! Wakati Mungu ananiambia neno hili, akamwambia kusema wapi? Lakini usiseme hapo kwenye madhabahu, ambia kwenye madhabahu. Maana yake ni nini? Madhabahu ina utu, na kwenye madhabahu ndiko kulikuwa wanasema na watu. Kwa hiyo video queen, mahali popote unaponisikia, kazi unayoifanya hiyo haimtukuzi Mungu. Wacha mara moja ukatubu, na kama hautatubu, ghadhabu ya Mungu inakuja juu yako. Hicho kitakuwa ni kilio na kusaga meno, kwa jinsi vile ambavyo wameiharibu jamii na kufanya kuona kama jamii izoee kuona uovu ni kitu cha kawaida, kutembea uchi ni kitu cha kawaida. No, Mungu wetu hayuko namna hiyo. Alipomuumba mwanadamu akampa vitu vyote, lakini pia akamsitiri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujisitiri. Na wapo ambao wamedanganywa kwa ajili ya pesa, kipato. Lakini niwaulize, mmewatajirisha wengi, nyie mmepata nini? Hakuna kitu. Na wapo wanawake wengi wanatumika vibaya, wanachukuliwa na watu kwa manufaa yao wenyewe, wanatumika vibaya. Usikubali tena. Sema amen. Kanisa tuseme amen. Tusikubali mabinti wetu watumike vibaya na watu wasiomwamini Mungu. Haleluya. Wala usishawishike kwa namna yoyote kuingia katika mikono ya hao watu wanakuangamiza, watakupoteza. Kwa nini wewe uwe chanzo cha kuiharibu jamii na Uingie katika kutenda mabaya. Usifanye hivyo. Mungu hapendi. Mungu usiachie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tulikuwa tunajifunza kwa habari ya maombi, lakini nakuhakikishia wewe ambaye uko tayari kurudi katika magoti, kujinyenyekesha kwa Bwana, Mungu atakuinua, atakuponya kwenye maombi. Haleluya, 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 haleluya. Maombi, maombi. Neno la Mungu linasema, wako wapi wa mama waombolezaji? Walie, waomboleze kwa ajili ya kizazi chao. Mama, umepewa uzazi na Mungu. Omba kwa ajili ya uzazi wako, omba kwa ajili ya uzao wako, tumbo lako. Omboleza, lia. Kizazi kinaangamia, watu wanapotea, lakini wote wamezaliwa na mwanamke. Omba kwa ajili ya uzao, omba kwa ajili ya uzao, omboleza kwa ajili ya uzao. Watoto wanaangamia, watu wanafikiria watawaficha wapi watoto wao, kwa maana dunia imebadilika sana. Lakini nikwambie wewe uliyemwamini Yesu, lia kwa ajili ya kizazi hiki, omba kwa ajili ya kizazi hiki, funga, lia kwa ajili ya kizazi hiki, ili Mungu apate kutuokoa. Haleluya! Hali ya mambo haitaweza kubadilika kwa kufikiri fikiri tu, lakini itabadilishwa na maombi. Itabadilishwa na maombi ya mtu mmoja aliyeko tayari. Sema amen. Itabadilishwa na maombi ya mtu mmoja aliyeko tayari kunyenyekea kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu naomba praise team waje hapa tumwabudu Mungu. Tutamwabudu Mungu. Enda mbele za Mungu, omba.
Kama vile hautaomba tena. Lakini hata kama ulikuja hapa kuna kifungo, ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako wa kuponywa, ni wakati wako wa kupokea majibu yako. Mpe Yesu nafasi katika maisha yako. Fungua moyo wako. Haleluya.
Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio.
Wote tuweke mikono yetu juu. Inua mikono yako kwa Bwana.
Yes.
Nguvu za Bwana zinaanza kushuka juu yako. Nguvu za Bwana zinaanza kushuka juu yako kama radi, kama moto. Yes, Lord, my God, my Lord, thank you, Jesus.
I will say yes, Lord. I will say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I will say
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natangaza kufunguliwa kwa watu, natangaza ukombozi kwa watu, natangaza ukombozi kwa watoto wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Vifungo vya uchawi vinakatika, vifungo vya ulozi vinakatika, vifungo vya waganga vinakatika, vifungo vya makuhani vinakatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia upenyo katika jina la Yesu. Naachilia upenyo kwa damu ya Yesu, upenyo kwa watoto wa Mungu, upenyo kwa kanisa katika jina la Yesu. Roho ya maombi ilishukie kanisa, kanisa liombe kama vile hawataomba tena, kama vile hatutaomba tena katika jina la Yesu. Naachilia roho ya maombi, roho ya maombi kwa vijana, roho ya maombi kwa mabinti, roho ya maombi kwa wamama. Wapo wapi wamama waombolezaji? Wakaombe, wakafunge. Baba, kwa jina la Yesu, naachilia roho ya maombi, roho ya kanisa lako, juu ya watoto wako kwa nchi ya Tanzania. Naachilia roho ya maombi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, tawala, tawala katika nchi, tawala Bwana katika nchi ya Tanzania, tawala Mwokozi, tawala Mwokozi, tawala Afrika, tawala kote ulimwenguni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto wako unapita, moto wako unapita, mapepo yanachomeka, majini yanachomeka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya.
Bwana ukaendelee kudhihirika. Sema na kila mmoja, sema na nyoyo zetu Bwana, sema na nyoyo zetu Bwana. Tuko mbele zako Mfalme wa amani, kwa ajili ya kulitukuza jina lako Mfalme wa amani. Wewe ni Mungu uliyetukuka Bwana.
I will say, yes, Lord. I will say, yes, Lord.
Yule ambaye uko unahitaji kama ule umeshuka mrefu bado hujapokea jibu, njoo hapa.
Yes, Lord.
Lakini kama unataka kutengenezwa na Mungu leo, njoo hapa mbele pia tuombe pamoja.
Yes, Lord. I will say, yes, Lord.
Kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako,
Kwa Bwana na Mwokozi wako, njoo tuombe pamoja, utapata neema, neema ya wokovu, neema ya kuendelea, neema ya maombi. Utapokea kibali, kibali kwa Bwana. Haleluya.
Kama unahitaji lolote, pita mbele, pita mbele. Tuombe pamoja mara moja. Haleluya. Kanisa, tusimame wote, tuweke mikono juu. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Haleluya, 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 haleluya. Weka mikono juu. Maana yake tunaonyesha ishara kwa Mungu wetu ya kwamba tumesarenda.
Yeye pekee ndiye anaweza, sisi hatuwezi. Tunasarenda kwa Mwokozi, tunasarenda kwa Mungu wetu. Haleluya. Koriandaraboshia kayandarabosa. Koriendereboshia kayandarabosa. Hebu nenda mbele za Mungu.
Sio kwa nguvu zako wala sio kwa uweza wako. Mwambie Mungu tu asante. Wewe ambao umetenda kwa watu wengi, naomba unitendee na mimi leo. Wewe ambao umefanya miujiza kwa watu wengi, hebu nitendee na mimi leo. Wewe Yesu ambao ulimfufua Lazaro kutoka katika wafu akiwa na siku 4 wakati tayari ananuka, hebu na mimi leo nitendee muujiza. Akutoe kwenye makaburi waliokuficha wachawi, akutoe huko kwa jina la Yesu. Ukatolewe huko katika jina la Yesu. Ukatolewa kwenye kibano cha shetani mara moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. I speak healing and deliverance in the mighty name of Jesus. Healing and deliverance in the mighty name of Jesus. Pokea uponyaji, pokea muujiza wako, pokea hitaji lako, pokea muujiza katika jina la Yesu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni jambo gani gumu ambalo Mungu anashindwa kufanya? Ni jambo gani gumu ambalo linamshinda Bwana? Hakuna jambo gumu kwa Bwana. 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 Pokea katika jina la Yesu Nazareti. Uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka kutoka kwenye vifungo vya adui na kufungua kwa jina la Yesu, na kutenga na nguvu za giza kwa jina la Yesu, na kutenga na roho za mateso kwa jina la Yesu, na kutenga na roho zote za mauti kwa jina la Yesu. Kila jini mahaba wapigwe, kila roho chafu zipigwe, na kutenga na ndoto mbaya kwa jina la Yesu, na kufungua katika jina la Yesu. Pokea ukombozi, pokea ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mwokozi, asante Yesu. Bwana Yesu, naomba kipawa chako cha Roho Mtakatifu kishuke kwa kanisa lako, nguvu na neema ya kuomba ilishukie kanisa sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kuwekwa huru, natangaza kufunguliwa, natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Waliokamatwa na vifungo vya uchawi, natangaza ni mwisho mara moja katika jina la Yesu Kristo. Waliokamatwa na vifungo vya mizimu, katika jina la Yesu nawatenga na mizimu, nawatenga na mizimu ya kwao, mizimu ya mabibi na mababu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wawe huru, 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 huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu.
Haleluya. Haleluya. Amina.
Karibu mchungaji.
Lakini wanaowaudhi waneneeni mema. Bwana Yesu, ninawabariki leo wachawi ambao wananikawia, waganga ambao wananiroga, nguvu za giza ambazo zimeachiliwa na wale wabaya hao, leo hii ninawabariki kwa jina la Yesu, sawa Shukuru Mungu mtakatifu, wewe ni Bwana, wewe ni kimbilio la ajabu. Asante kwa sababu ya Bwana nasi katika maisha. Bwana kila mmoja mmoja mahali hapa, kambariki, kampiganie, kamtunze, kamlinde, kamwepushe Bwana na kila mtego na kila hila za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. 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 Kabariki Bwana kwa ajili ya Yesu. Barikiwe kila jambo unalofanya katika jina la Yesu. Kabarikiwe kazi ya mikono yako. Kabarikiwe kila ufanyalo biashara, shambani. Barikiwe katika jina la Yesu. Asante Bwana na kushukuru, maana Baba unafanya kwa utukufu wa jina lako. Mungu awabariki.